Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu bibie Zari the Boss Lady. Huyu bwana ni mmoja kati ya wanadada ambao wako very successful, yani huyu bwana ni tajiri. Kama jina linavyojieleza kwamba yeye ni boss lady, basi obviously utakuwa umeshaelewa kwamba ni mtu ambaye anajiweza, ni katika suala zima la pesa, mipunga, njoruku, ngawira, mane na vitu vingine kama hivyo. So tukitazama hapa kupitia peji zake za mitandaoni huko TikTok na sehemu nyingine tofauti tofauti, ni kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao of course ni tajiri, lakini pia watu wengine wanasemaga kwamba umri wake umeenda, lakini ukimtazama anaonekana kwamba anaenda bado na fashion, bado anaendelea kufanya vizuri muonekano, style na pia vile vile kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, Zari bwana hayuko nyuma kabisa, yani yuko very up to date. So tukimzungumzia Zari bwana, tumemjua Zari kupitia Diamond Platnumz. Unaona? Kwa sababu Diamond bwana alikuwa ni mpenzi wake na sasa hivi ni baby mama wake, wamezaa watoto wawili. Lakini pia Diamond sasa hivi anaendelea na maisha yake, hatujui ana date na nani tokea alivyombwaga Zuchu. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady, yeye anaonekana akiwa yupo na jamaa fulani hivi, bado hatujamfahamu vizuri, hatujamfuatilia sana, lakini anafahamika kwamba Zari sasa hivi yuko na mpenzi mwingine. Umeona, na anaendelea na maisha yake vizuri tu, na sasa hivi this time around anaonekana yuko na furaha. Umeona? Sasa siku chache zilizopita Harmonize tokea alivyoachia ngoma yake ya Single Again, imekuwa ni ngoma ambayo imetrend kweli kweli, hata huko South Africa pia kupitia Apple Music. Ni moja kati ya nchi ambazo ngoma hiyo imefanya vizuri kweli kweli kupitia Apple Music huko South Africa, ngoma ya Single Again kutoka kwake Harmonize. Sasa Zari bwana amefanya challenge ya Single Again, imekuwa ni moja kati ya challenges ambazo zina trend sana huko mitandaoni hususan TikTok. Ni kwamba Single Again ina trend kweli kweli katika upande wa challenges. Sasa challenge ya Single Again kwa upande wa Zari iliibua maneno mengi sana hapo awali. Kwa mara ya kwanza kabisa Zari alivyofanya challenge ya Single Again, watu wakawa wameshaanza kuconnect dot, kwa sababu kwa wakati huo huo ndio kipindi ambacho huku kwa upande wa Diamond alikuwa amemleta Tanasha Donna nyumbani kwake. Yani Tanasha alikuja Dar es Salaam nyumbani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi Beach na kumleta Naseeb Junior wa Diamond akaspend time na mwanae huyo Naseeb Junior, wakaenda mpaka katika sherehe ya Manara na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba picha na video zilitrend trend kidogo mitandaoni huko zikimuonyesha Tanasha akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo kule pia ndio Zari naye pia akafanya challenge kwa mara ya kwanza kabisa ya Single Again, ambapo watu wakaconnect dot na kudai kwamba Zari amefanya challenge ya Single Again kama vile kumrusha roho kidogo Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kama vile kumnotify kwamba yeye yuko single, au pia vile vile amemsupport Harmonize. Zari yani amemsupport Harmonize kupitia wimbo huo wa Single Again kwa ajili tu ya kumkera Diamond Platnumz. Wakati huo Diamond yeye yuko na Tanasha nyumbani kwake pamoja na mtoto wao Naseeb Junior. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini baada ya muda mambo yakawa yamepotea kidogo, yamefade away baada ya Diamond Platnumz bwana Tanasha kuondoka na tukaona mambo yakawa kimya, lakini Zari kwa wakati huo alikuwa tayari alifanya challenges mbili za wimbo huo huo wa Single Again, watu wakajua kwamba Zari amepanic na vitu vingine kama hivyo, na hata Harmonize pia aliposti challenge hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram na pia vile vile akamfollow, yani Harmonize alimfollow Zari the Boss Lady. Sasa baada ya yote hayo kupita bwana, hii ni video nyingine ya tatu, hii ni kwa mara ya tatu sasa Zari anarekod video ambayo inahusiana na challenge ya Single Again kutoka kwake Harmonize Konde Boy, na this time around bwana amerekodi akiwa yuko na bebe wake yule ambaye yani yuko na yule mpenzi wake wa sasa hivi. Umeona Zari bwana amerekodi video ya Single Again akiwa yuko na mpenzi wake huyu ambaye ni mpya. Umeona? So Zari bwana baada ya kurekodi ameweka ujumbe pale ambao ni ujumbe ambao unaonyesha kwamba bebi wake bwana amekasirishwa na kitendo cha Zari kujirekodi challenge hiyo ya Single Again, wakati ukizingatia yeye yupo katika mahusiano, yani Zari hayuko single, lakini inakuwaje anajirekodi akiwa anajirekodi challenge hiyo ya Single Again, kitu ambacho kinaonyesha huyu jamaa ameonyesha kama vile hajapendezwa nacho, yani hajakipenda kwa sababu mpenzi wake hayuko single. Sasa inakuwaje anajirekodi challenge na kuonyesha kwamba yuko single? So hicho ndo kitu ambacho kimejionyesha kupitia video hii, na hata Zari mwenyewe pia amekiaddress au amelielezea, ameliaddress swala hilo kuhusiana na hicho kitu ambacho kimehappen. Sasa kupitia posti ambayo Zari ameiweka katika ukurasa wake wa TikTok ameandika hivi: Ameandika kwamba why he mad though? Not all ladies on this challenge are single. Umeona? Yani akiwa anamaanisha kwamba kwa nini wakati huo anajirekodi alikuwa anamrekodi pia na mpenzi wake akiwa na ameafu, akaandika kwamba kwa nini huyu jamaa amekasirika wakati watu wote ambao wanafanya hii challenge, wasichana wote ambao wanafanya hii challenge haimaanishi kwamba wako single. Hicho ndo kitu ambacho Zari alikuwa amekiandika. Lakini in short ni kwamba alikuwa tu anataka pia kuaddress kwamba huyu boyfriend wake ni kama vile hajapendezwa sana na hili swala la yeye kufanya challenge kwamba yuko single wakati wapo katika mahusiano. Hicho ndo kitu ambacho Zari alikuwa anataka kuwa notify watu ambao wanatazama hii wajue tu kwamba boyfriend wake bwana hapendezwi au hafurahishwi sana na kitu ambacho Zari anakifanya kuhusiana na hii issue ya single again. Umeona? So it means kwamba bebe wa Zari hapendi kabisa Zari anavyofanya challenge ya wimbo huo wa single wa Harmonize. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa pia huku mitandaoni kwa upande wa Dar es Salaam Tanzania. Ni kwamba kuna page tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa wameposti wakaandika kwamba Zari bado anaendelea kufanya challenge ya wimbo wa Harmonize wa Single Again, na ndio anakuwa shabiki wa kwanza kufanya klipu nyingi zaidi kuliko mashabiki wote wanaopenda wimbo huo. Umeelewa? Yaani kwamba Zari ndiye mshabiki wa Harmonize wa kwanza kabisa kufanya klipu za challenge hiyo nyingi zaidi. Umeona? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wanasema kwamba Shakibu amenuna. Yaani Shakibu sasa ndo huyo boyfriend wa Zari. Kama ulikuwa humjui, nadhani leo ndo tumefahamu jina la huyu boyfriend wa Zari the Boss Lady, anaitwa Shakibu. So Shakibu bwana amenuna baada ya kumuona mpenzi wake akiwa anafanya hiyo challenge ya Single Again wakati yuko naye katika mahusiano. Unaona? Hiyo ni page nyingine ndio imekuja kuandika hivyo, na hapa wakaelezea kwamba bebi wake anatamba yuko single kila wakati, sema huyu jamaa atakuwa ni lastiboni tu, kwa nini ananuna? Hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mitandaoni. Ngoja tucheki hapa comment mbili tatu kuhusiana na swala hili. Wadau wanasemaje? Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana kwa maana hiyo jamaa hataki kabisa bebi wake anavyosema yuko single. Kwa mtu mwingine anasema bwana kuhusu challenge ya single, ukisema uko single kwenye challenge ya Harmonize it means kweli uko single, ndio maana jamaa ananuna. Okay, so hizo ni comment za wadau. Wanaona kama vile ni kama vile of course hii issue huwaga inawakera wauni wengi sana pale wanapoona wapenzi wao wanafanya challenge wanajitangaza kwamba wako single. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie ni sahihi au sio sahihi? Unalizungumziaje swala zima la Zari kuwa shabiki namba moja kwa kurekodi video nyingi za kusupport challenge ya Single Again, wimbo pendwa kabisa kwa sasa hivi kutoka kwake Konde Boy? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.